Mkoa wa Morogoro anawaalika wananchi wote sasa muweze kushirikiana naye katika kulimwagamwaga katika. Naona na viongozi mbalimbali meza kuu.
Haya yanayofanywa ndugu zangu hayafanywi kwa bahati mbaya, wala hayafanywi kwamba pengine tunabahatisha tunalokwenda kulifanya. Huu ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025. Ukisoma ibara ya 74 ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, tumezungumza vizuri sana namna ya kuhuisha na kuboresha matumizi bora ya ardhi, lakini tumezungumza vizuri sana namna ya kufuta mashamba ambayo kwa muda mrefu wako watu walijimilikisha, lakini baadaye wakayatelekeza, lakini mashamba ambayo wajanja wajanja waliamua kuchukua kwa njia moja ama nyingine ili kukwamisha shughuli za maendeleo zisiweze kufanyika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe na timu yako na mwenyekiti wa mkoa, maana nyinyi wote mmeingia wapya. Mimi bahati nzuri nimekuwa mtangulizi wenu kwenye mkoa huu. Nimekuwa katibu wa CCM kwenye mkoa huu wa Morogoro kwa kipindi cha mwaka mmoja, miaka 2 kama kasoro miezi 2. Mara nilipofika kwenye mkoa huu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa miezi 6 mimi sikufanya kazi ofisini. Nilikuwa nakuja nikirudi Kilosa, asubuhi Kilosa, jioni Kilosa. Kazi moja kubwa ambayo nilifanya kwa ustadi mkubwa ni kupokea malalamiko ya ardhi. Nadhani kwenye mkoa wa Morogoro Kilosa ilikuwa inaongoza kwa malalamiko ya ardhi. Kesi kubwa za wilaya hii ya Kilosa, wako watu wamemilikisha lakini mashamba hayaendelezwi. Wako watu wajanja wajanja wamechukua maeneo ya wenzao lakini hakuna kinachofanyika. Lakini kesi kubwa ya wilaya hii ya Kilosa ilikuwa ni namna ambavyo hakukuwa na mpango wa matumizi mazuri ya ardhi ndani ya wilaya hii. Mimi kwa mtazamo wangu, kwa sababu sisi tulifanya kazi kubwa sana na tulifanya kazi ngumu kweli kweli, mimi kwa mtazamo wangu na kwa maoni yangu, mmeanza vizuri. Kitendo hiki cha Rais Samia Suluhu Hassan kufuta mashamba 11 ni kitendo cha kupigiwa mfano na kitendo cha kupongezwa, tena kupongezwa kweli kweli.